Kasaco TV, we make it happen.
Wanaanza Regideso kupitia jezi nambari 25 ambaye ni Francois, na ucheza tayari katikati, anacheza Sokolo, mpira ukiwa unaelekea golini kwa timu ya Gisport na Wanza Debuda mwekea Ramadhan anacheza vizuri sana kwa Malilo. Malilo anacheza tena na Ramadhan, anauinua juu Ramadhan, cheza kwake Joas. Joas Tumaini, cheza ndivyo sivyo, anaucheza tayari Msema, cheza tena Gisport anaupoteza ule, anacheza Gilbert, mwekee Kaskile, amekuja Ferdinand, golikipa Debuda anautoa nje, na unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Bito. Matokeo yakiwa tayari ni 1-0 kwa faida ya timu hii ya Gisport. Cheza jezi nambari 22 mgongoni wa Kajonde, anapita nao vizuri Ferdinand, mapenyeza, piga kule, Debuda anauchukua tena na anauanza moja kwa moja kwa Naoza Malilo, acheza vizuri na Joasi, ficha mali ile vizuri Mwene Bato. Mwene Bato anajaribu kupenyeza lakini amekutana na Asokolo. Asokolo bado anamiliki mpira ule, anaucheza kwake jezi nambari 5, atulia na mpira vizuri, wanacheza vizuri, cheza ndivyo sivyo. Malilo anaucheza tena katikati kujaribu kumtafuta Shaban. Shabani anaweka kwa Mwene Bato, jaribu kucheza katikati pale, Francois anarudisha, cheza vizuri Mtoka, amwekea Ferdinand. Ferdinand anaficha mali ile vizuri. Wanafanya sabu ya kwanza ya mchezo timu ya Bito,
Nipe hela
na ametoka jezi nambari 6 mgongoni ambaye ni Etonga, na nafasi yake imechukuliwa na Mwene Bato. Wanacheza Sokolo na mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Malilo, ajaribu kucheza Joash lakini mpira unaenda ndivyo sivyo, amechezewa mazambi na kijana mdogo kweli kweli, na inakuwa ni foul.
kaa kwenye mwamvuli kukaa kwenye mwamvuli 200,
Free kick ya kuelekea
kaa kwenye mwamvuli desa.
upande wa timu hii ya
Ni condenser hii.
Bito, mashabiki wakiwa ni wadogo kweli kweli. Ramadhan anauanza tena kwa Malilo. Malilo ana relax, anacheza mbele, jaribu kumtafuta Shaban, lakini mpira unaenda ndivyo sivyo, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Bito.
Tunamzuia
Francois cheza kwa Mwene Bato, aficha mali ile, ucheza tena Tumaini,
banko gatuso baingia muje
cheza Sokolo, anaucheza tena Francois, anakutana, ile ni foul,
mwaumia mwaumia.
anachukua mpira ule Ahadi, cheza ndivyo sivyo, Mwene Bato anafanya block tena, nahoza anamwekea jezi nambari 11 mgongoni ambaye ni Mwene Tombwe, anamwaga maji katikati kule, daka vizuri sana golikipa, anaucheza moja kwa Joash. Joash anacheza na naoza Wilo. Wilo Joash anajaribu kuficha mali ile, lakini Mwene Tombwe amecheza mazambi na imekuwa ni free kick ya kuelekea upande wa Kajonde. Regideso Bito ambao wako nyuma tayari kwa bao 1-0 ambalo lilifungwa na jezi nambari 19 mgongoni ambaye ni Mwene Bato. Ramadhan kama anawadanganya, unasema kwamba uanzishe mpira huku, ameuanza lakini hakuna aliyepita. Francois anaweka moja kwa moja, Mwene Bato anawachekecha pale, Anajaribu kucheza, mweka Doba, pesi imekubali ile. Cheza Alphonse. Anamwekea tena Kaskile. Cheza vizuri sana combination ile. Ramadhani ameucheza tayari na imekuwa ni kona ile. Kona ya pili ya mchezo anapata timu ya Regideso. Ni kona ile. Asimama Kaskil. Cheza katikati kule. Weka goli kule. Golikipa yuko macho. Ameudaka vizuri sana na ameamua moja kwa moja kuanzisha kwa Gatuso. Gatuso cheza katikati pale kwa Joash. Ficha mali ile vizuri. Anamwekea Mwene Bato lakini mpira una kasi kweli kweli. Cheza jezi nambari 23 ambaye ni Msema, lakini alikuwa amechezewa mazambi tayari na Mwene.
Si mvua imekata.
Kwa ni foul ya kuelekea upande wa, ameanza Naoza Yakobo, cheza vizuri, cheza tena Ferdinand, poteza mali ile, au cheza katikati, Naoza anautoa nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Bito. Cheza kwa Alphonse, Alphonse anamrudishia Gilbert, Gilbert cheza kwa Francois, Francois anauinua, cheza kule, Alphonse anacheza Naoza Wilo, cheza tena Naoza, jezi nambari 7 hadi anatoa pesi ndivyo sivyo, na unakuwa ni mpira wa kurushwa tena. Anasema kwamba amecheza foul, Ahadi amechezewa foul na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa Regideso. Matokeo yakiwa tayari ni 1-0 kwa faida ya timu hii ya Gisport. Ramadhan cheza vizuri, Yakobo Naoza Kaskile naweka upande wa pili, hadi amefanya block, lakini Kaskile bado anao, anamwekea Alphonse. Alphonse wanafanya combination hapa na mwene anatoka na mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Gatus Kaskile miliki mpira ule, anaweka pesi kule, Ramadhani tena anafanya block, golikipa anatulia nao vizuri. Debuda anaonesha kudaka kwa utulivu wa hali ya juu na ameanza moja kwa moja kwa Simon, jaribu kupenyeza mpira ule, lakini cheza Joash amempoteza, anakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Gisport. Anaenda kuchukua Mbuto Asende, kocha Gatuso anaucheza, lakini mtoka ama uchukua tayari, anapiga pesi moja nzuri hivi kwa Mwene. Mwene ampiga chenga na kubali, cheza na Kaskile, gongwa kisigino pale, cheza vizuri sana Gatuso, anautuliza tena Mtoka, jaribu kuondoka na mali, anaiacha, cheza ndivyo sivyo, bado anayo Mtoka, bado anamiliki mpira, mwaga maji kule. Ilikuwa ni pesi pesi shuti kweli kweli,
Hiyo na vizo imu.
na golikipa kama mpira ungeelekea golini asingekuwa na la kufanya zaidi ya kukitoa kwenye nyavu, lakini ukawa ni off target. Golikipa Debuda ameanza moja kwa moja kwa Wilo Nahoza. Wilo Nahoza ana press, anacheza vizuri sana kwa Shaban. Shaban anaficha mali vizuri, cheza kwa Hadi. Hadi tena Wilo. Wilo anautoa juu, cheza vizuri sana Msema, inakuwa ni foul. Wameanza tayari, wanapoteza ile. Francois cheza kwa Alphonse. Alphonse anacheza kwenda kwa Francois, cheza vizuri sana kwa Msema. Alphonse unakanda tu unakubali ule, Cheza vizuri sana Gilbert, anauchukua Ferdinand. Ferdinand anajaribu kupenyeza, aifuatwa na Naoza Wilon, inakuwa ni kona ile. Kona ya tatu wanapata timu ya Regideso, lakini wako nyuma kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa mapema tu hivyo, walikuwa hawajakaa vizuri, golikipa akaenda kukitoa ndani, asimama kupiga kona, jezi nambari 3, jezi nambari 5 kumradhi, ambaye ni mtoka halfback wa kushoto huyu, mtoka tena acheza katikati kule, cheza vizuri sana Debuda. Ramadhani anautoa, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Regideso tena, anauchukua Francois na uanza moja kwa Kaskile. Kaskile anauweka tena ndani, weka kichwa kule, offside ile. Ferdinand alikuwa amelevo na golikipa alikuwa ameiba takriban mguu mmoja hivi mbele, na ukishaiba kikiwekwa lazima kiingie. Wilonja anamwekea jezi nambari 17 Malilo. Malilo anaucheza katikati, unaenda ndivyo sivyo. Alphonse cheza kwake Ferdinand, cheza pesi katikati pale, Asukola weka shuti kule, off target, shoot off target, ni goal kick. Umepita, ulikuwa hujaguswa. Goalkeeper Debuda anampangia Ramadhan, ambia kwamba Rama tuanze. Tayari wameanza kwa Ramadhan, mchezaji wa zamani wa timu ya Basis Boys. Ramadhani anaucheza katikati, cheza vizuri sana Gilbert anaweka kwa Mwene. Mwene anajaribu kucheza na Kaskile. Kaskile na Mwene hatari kwenye lango la Gisport. Mwene anacheza ndivyo sivyo, amecheza ndivyo sivyo, na imekuwa ni goal kick tena. Wanaringa kuchukua mpira, huwezi kupoteza dakika wakati muda bado. Huu muda ni muda bado wa kuyajenga, ili muda wa kuyabomoa uje kuwa jioni. Golikipa Ramadhani tena ameanza cheza katikati, cheza Joash, anacheza ndivyo sivyo, cheza tayari Alphonse, ondoka na mali ile. Mwene ni Mwene Bato na Mwene Tombwe, cheza vizuri sana Mwene Bato, cheza katikati pale, Mwene Tombwe cheza ndivyo sivyo, anacheza vizuri Mwene Bato, cheza Shaban Msema, Francois Gilbert, cheza vizuri sana, cheza Mwene Bato, naondoka na mali ile ni kwake jezi nambari 11, cheza Ferdinandi, hatari kwenye lango la timu hii ya Gisport, anamwekeza na Kaskile, cheza kule, anafanya block tena Wilonja na Bampo anacheza, anaonekana kabisa kufanya kwake mtoka, cheza vizuri kwa Ferdinand, penyeza na mali ile, ficha mali ile, cheza tayari Wilonja anaoza, naweka katikati Gatuso, cheza Simon, poteza mali ile Gilbert Kaskile, cheza vizuri sana Gatuso, anapita nao Mwene Bato, mweka katikati pale, piga pesi, afanya bloku tayari, cheza tena Alfo, weka shuti kule, golikipa amefanya sefu moja ya maana ile, golikipa amefanya sefu moja ya maana ile.
Mumena bazogenda. Bakatala nugoli bie twani. Bainge chao.
Unaweza kujiuliza bao la kuongoza upande wa Gisport lilitoka wapi?
Ngene tangia ni ule.
Golikipa tayari ameanza kuonyesha kwamba ijapokuwa yupo Gisport lakini ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya ya kwake.
Ni kona ile. Clean sheet ya tatu anafanya golikipa Debuda, jezi nambari 80 mgongoni. Ni golikipa wa pili huyu ambaye uwaga na nani anakaa kwenye bench, wakati Mwenebato ambaye yupo kwenye point akiwa ameanza kama mchezaji wa kati na ni namba 9 hii leo. Yupo kwenye kona tena mchezaji jezi nambari 5 ambaye ni Mtoka.
Mukole menu.
Azama kwenye kona jezi nambari 5 Mtoka anasimama, lakini anasubiri maamuzi ya refari. Wakati refari ameamua sema mpira umetembea tena. Kibendera anasema kwamba upange nafasi yake, lakini mzunguko unakuwa ni takriban mita 1 hivi.
Bitu byonse na mangu angai ana hivi kama. Delegation bubike no.
Mtoka anaambiwa upange kwenye mzunguko wa kona. Zile kona zile zina mzunguko wake ambao mpira unatakiwa kukaa mle ndani. Tofauti na hivyo inakuwa si ungwana, si sheria tena ya soka. Mtoka anacheza katikati kule, cheza kule Francois, goal kick.
Ine goli na chabu. Ina chabu.
Ni goal kick. Goalkeeper Debuda akiwa anasubiri mpira apewe na mashabiki. Ameanza tayari kwa Bampo Wilonja, naoza Bampo akicheza katikati vizuri kwa Tumaini, lakini amepoteza mali ile. Cheza vizuri sana Mwene Tombwe anamwekea Ferdinand, piga shuti kule nje.
Pale ambapo tulimkuta Doni mara ya kwanza. Ah, sasa sio huko.
Golikipa anasema kwamba unafanya nini Malilo?
Sasa huko ndo tulimkuta Doni mara ya kwanza.
Malilo unafanya nini? Upande wa kulia wa timu ya Gisporo
Wanaita G Sport na Regideso.
umeonekana kuwa ndivyo sivyo, njia imekuwa ya wazi zaidi. Debuda anauanza tena kwa Ramadhan. Ramadhan anacheza katikati, cheza vizuri sana Mwenebato. Alphonse mpoteza mali ile, cheza vizuri Malilo. Mwenebato anaweka katikati pale, mpira ndivyo sivyo. Msema
Wa Regideso na mampe.
Mwenebato cheza vizuri kwa Shaban. Shaban anajaribu kucheza na Tumaini, lakini cheza ndivyo sivyo, akawa ni goal kick. Kwanza tari Ramadhan, golikipa huyu wa Regideso kwa nahoza Yakobo Kaskile, tuliza vizuri. Mtoka anaonyesha kupress, Mtoka anapita, Mtoka cheza katikati kule, Bampo amefanya block, lakini mpira bado unaishi kona ile.
Ula bana yo na malengo mifunga. Meno si watu.
Amtoka na press, anacheza mpira ambao wanaonekana kutafuta matokeo, wako nyuma Regideso kwa bao moja ambalo lilifungwa na dakika za mapema hivi. Anaucheza katikati, cheza kule Francois Debuda anauchukua kirahisi tu. Mwanza tari kwa jezi nambari 16 Simon. Simon anacheza vizuri sana kwa Malilo. Malilo anaweka kule, jaribu kumtafuta Mwenebato. Mwenebato na relax amemgongesha Naoza. Naoza anaingia nao, anasema nina uwezo, amecheza tayari.
Gatuso anacheza ndivyo sivyo, akimchezea Mwene Tombwe na inakuwa ni foul ya kuelekeza upande wa Gisporo. Yakobo Sabuni naoza jezi nambari 24 Iwanza anaupisha Gatuso. Ramadhan anacheza nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Regideso. Mwene Tombwe jaribu kucheza kwa jezi nambari 14 Mwene Bato ambaye amechukua nafasi ya jezi nambari 4 Gilbert, lakini anacheza ndivyo sivyo. Anza tayari, pitisha Simon,
Mbona toka ano atuli mwila rondo.
jaribu kuondoka, mpira bado unaishi kwa online. Simon anapiga uwanja mzima mpaka wajumbe wa Regideso wote wamepigwa machenga. Acheza vizuri, cheza katikati pale, pita nao Ahadi, cheza tena na Maliro. Maliro au cheza katikati pale kwa Mwene Bato, cheza vizuri sana Mwene Bato, Maliro cheza ndivyo sivyo, anaucheza tena Shaban, anaucheza Msema, Maliro cheza katikati kule, ukidunda ni hasara, cheza ndivyo sivyo, napigwa shuti tena, wanafanya block, ilikuwa ni handball. Wameanza tayari. Francois cheza kwa Ferdinand, pitisha mpira ule, Ferdinand amwekea Asokolo, lakini kwa Ramadhani inakuwa ni changamoto. Mwachia golikipa na ameuchukua kwa bei rahisi sana. Golikipa Debuda anaamua, maamuzi yake yamekuwa ya juu zaidi. Cheza vizuri Simon. Refa anasema kwamba umempush, amempush na inakuwa ni foul. Walikuwa wanajaribu kuanza, lakini tayari Gatuso kaucheza, unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Regideso. Yakobo anamrushia Kaskile, Kaskile anaficha mali ile, wajumbe wanapotea tu. Cheza katikati, Bampo cheza vizuri sana Mtoka, cheza katikati pale Ramadhan. Ni moja kati ya wachezaji ambao nafasi zile waga wanazitendea haki. Rama ni moja kati ya wachezaji ambao wanaridhisha, lakini pia wanafiti namba zile za katikati. Meanza tari Mtoka anatuliza mpira vizuri, anaucheza katikati. Gatuso anaucheza tena, Tumaini sasa ndivyo sivyo. Gilbert cheza katikati, offside.
Mvula yawa.
Alfonso alikuwa tayari ameotea wakati akipokea pesi kwa Gilbert, jezi nambari 4.
Lakini makini.
Debe anautuliza. Kumbuka hii ni Kasaco TV ambao wanaendelea kukupa burudani ya ligi ya watoto wadogo. Ramadhan cheza vizuri, Mtoka jaribu kumtafuta Sokoro, lakini mpira na spidi zaidi ya binadamu. Gatuso cheza kwa Simon, tayari mpira umezama nje. Simon anacheza vizuri sana. Mtoka cheza Ramadhan, cheza Msema, cheza vizuri sana Joash. Mtoka tena anauweka mbali kule, tukimbie. Asokolo ameutoa nje Gatuso na imekuwa kona ile.
Wamona ule. Angula vidi mina na akili man.
Kaskile anaupanga, Kaskile acheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Mwene Bato
Ono gadi ale luna.
angetumia utulivu, ilikuwa ni kufinish tu, kukill, ilikuwa ni kumalizia tu, umaliziaji ulikuwa unahitajika.
Gadi ale luna la
Golikipa Debuda anaonekana kufanya vizuri, na isingekuwa labda nguvu anayoionyesha, mzani ungekuwa tayari ushabadilika na kuelekea upande wa Regideso. Ramadhan Cheza vizuri Joash, cheza Tumaini Mwenebato, jaribu kumwekea Joash. Francois anacheza vizuri sana, weka pesi kule, Mtoka anamwekea nani? Hakuna mtu.
Gardien ya Gisport iyo mdi match mpaka ino ijani. Kwa maana
Kipa Debuda anaanza kwa Bampon. Bampon anauinua juu, cheza tayari Francois. Umekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Gisporo. Ameanza tayari kwa Joash, amecheza tayari Francois. Anaondoka na mali ile Mwenebato. Toa pesi nyanya ile. Inakuwa ni mpira wa kurushwa tena kwa faida ya Gispor. Bampo anamwachia Malilo. Malilo cheza vizuri kujaribu kumtafuta Mwenebato. Weka pale Alfon, poteza mali ile. Ahadi Tumaini, piga chenga ile. Amecheza ndivyo sivyo Gilbert. Inakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa Regideso Bito. Naoza Bampo amepanda na amesema kwamba lazima aipige hii free kick. Anaweka kule. Anacheza vizuri sana jezi nambari 5 mgongoni. Mtoka mwekee Kaskile. Kaskile jaribu kumtafuta Mwene Tombwe,
bafurahishe gardien na ula bana ntoka.
lakini mpira umeenda ndivyo sivyo.
Kiba tubabile ba mumita.
Unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Gispor.
Kange samu.
Gatuso amemwambia Ramadhan, niachie mpira ule ni wa kwangu. Gatuso cheza na Tumaini, cheza ndivyo sivyo. Amecheza mazambi Gilbert na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa Regideso.
Bigi. Mambo good mzee, hofu kwako. True anashuti mechi huku elimu.
Gatuso anasema kwamba nichezee wapi?
Na timu za Kikongo wanaita G Sport na Regideso.
Amesema kwamba ziongezwe dakika 4 pekee. Tumaini cheza Simon, cheza hadi, cheza vizuri sana Bampo amecheza ndivyo sivyo,
Kesho saa ngapi? Haina mbaya. Acha mimi nitatoa jibu baadaye kwa sababu nataka nifike kwanza kazini baadaye, afu ndo nitafika na kucheki.
akimchezea Mwene Tombwe na kwa ni free kick ya kuelekea upande wa Gispor.
Naam. Haina mbaya.
Yakobo Sabuni Bayole Naoza
Yaani sijui hata nisemeje kwa hilo neno.
mwaga maji katikati kule, anaupisha Debuda, anaupisha pia, mpira umetoka nje
Vya kupanga ni vingi. Haina mbaya.
na tayari zimeongeza dakika 4 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kumbuka hili Kasaco TV na mimi ni Lopa P, nipo na John ambao tunaendelea kukupa burudani safi, moja kati ya mipira ambayo mashabiki walitazamia kuiona ikiwa ya show show, lakini mipango si matumizi.
Kila mtu Gisport yao.
Regideso wana qualification tayari, ndio maana labda anakuwa anaringa. Ramadhani ameanza cheza Simon, cheza tayari Alfon Ferdinand, toa pesi moja maharage hivi. Gatuso
Mbona ule muwabone.
anacheza moja kwa Tumaini Mtoka, cheza vizuri sana Mtoka, anamwekea Gilbert, cheza katikati pale, cheza kwa Mwene Tombwe, cheza tayari kwa Alfon, kona tena ile ni kona ya 5 ile wanapata timu ya Regideso.
Amina on peut tuer, enterrer et fuir. Et nous le professeur Amatomana. Dans 2 minutes, on peut tuer, enterrer et fuir.
Azimama tena Mtoka kupiga kona ile, Mtoka anamwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Debuda. Lakini pia yupo chini jezi nambari 13 ni jezi nambari 11 ambaye ni Shaban.
Ule mtu
Amepushiwa, lakini pia ameonyeshwa mtu kadi ya njano. Ni jezi nambari 14 Mwene Bato ambaye alichukua nafasi ya jezi nambari 6 mgongoni ambaye ni Etonga. Ameanza Ramadhan, cheza kwa Gatuso. Gatuso anamtafuta Simon. Simon anacheza lakini anafanya block Mwene Tombwe. Gatuso anaenda kwa kurelax kweli kweli. Anaucheza pale kwa Tumaini. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa faida ya timu ya Gisporo, bao 1-0. Upande wa Gisporo, Regideso bado hajapata kitu. Ni bao la mapema ambalo tulilishuhudia hapa. Hii ni Kasaco TV. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ambazo tunakuwa tunazionyesha kwenye channel hile. Si mpira pekee, vipo vipindi mbalimbali ambavyo huwaga vinapita kem kem kweli kweli. Mimi ni Lopa P na tukutane kipindi cha Lala Salama, nipo na John Robert.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu sana, karibu sana. Hiki ni kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha Lala Salama kati ya timu ya Bito na timu ya Gisporo, ambako Gisporo kipindi cha kwanza ilikuwa chenye faida yao bao 1-0, na hivi tumetangulia tena. Wameanza, anacheza kule Francois, anacheza vizuri Shaban, aficha mali ile vizuri, jaribu kucheza na Mwene Tombwe. Mwene Tombwe anashikilia mpira, anamwachia Francois, lakini amepoteza mpira ule. Jezi nambari 17 mgongoni, cheza ndivyo sivyo. Joash amecheza ndivyo sivyo, na wanasema kwamba ni foul, wanasema kwamba ile ni foul, na anaenda Msema. Msema anaambiwa kwamba anzisha mpira kwa ongeza mita 3 hivi. Mwanza tayari katikati, cheza Ramadhan. Shaban jaribu kucheza Simon Msema tena Mwene Bato anacheza ndivyo sivyo, aucheza tayari Joash na anaufuata Malilo. Malilo anaficha mali ile, Francois tayari amecheza. Wamebadilisha, Malilo alikuwa kama namba 11 na alikuwa halfback wa kushoto, lakini pia amechukua nafasi ya winga sasa wa kulia, akimwachia Joash pembeni. Joash cheza kwa Malilo, anaucheza vizuri Msema Asukulu, cheza ndivyo sivyo. Bampo anamwekea Gatuso, kongwe huyu Gatuso ana relax, jaribu kupiga chenga, anapoteza mpira ule. Ferdinand ana relax, weka katikati pale kwa Kaskile. Kaskile anacheza ndivyo sivyo. Joash na sema tukimbie, cheza Simon Mwenebato anacheza vizuri sana. Tumaini cheza kwa Malilo. Malilo anamwacha hivi, cheza vizuri kwa Joash Malilo, cheza ndivyo sivyo. Francois anauchukua Ramadhan, tulia nao, anaupiga kofi kule, cheza vizuri sana Malilo, lakini anapoteza mali ile. Mwenebato anarelax na mpira, Asukulu cheza katikati kule, Gatuso Ferdinandi alikuwa tayari ameotea, ni offside, ni offside ile. Gatuso alikuwa tayari ameukosa, lakini pia goli la pili ile offside anapata. Cheza Ramadhan, acheza tena Francois, cheza Mwene Tom Mwene Bato, Anacheza Bampo. Shaban anaucheza tayari, Shaban cheza Msema anacheza vizuri kwa Gilbert. Gilbert tena kwa Msema. Msema anacheza kule, Joash anamwachia golikipa Debuda, anachukua mali ile na anaanzisha moja kwa moja, cheza ndivyo sivyo. Joash anauinua juu, cheza Msema, ficha mali ile Mwene Batu, cheza na Kaskile. Kaskile anaondoka na mali ile, anauingiza kwenye box, amemkanda na kubali, cheza kwa Alfo Bampo, offside. Bampo ameukosa na akawa amecheza ndivyo sivyo, jezi nambari 11 mgongoni. Maamuzi ya Mwene Tombwe, ijapokuwa alikuwa offside, lakini alikuwa tayari ameshacheza ndivyo sivyo, alikuwa ameweka juu wakati ilikuwa ni mita 0. Debuda ameanza kwa Ramadhan. Ramadhan cheza vizuri, Yakobo chukua mali, Asukuru amecheza ndivyo sivyo, amemchezea madhambi Ahadi. Gatuso ameanza kwa Simon, mpira una spidi kweli kweli, ameguswa tu na mtoka na ni kona ile, ameguswa lakini ameenda na touch mpira na tafsiri yake imekuwa ni kona. Amwachia Gatuso, lakini pia wanafanya zabu ya pili. Regideso anatoka jezi nambari 22 na nafasi yake inachukuliwa na Dani Asukuma. Dani anaingia kwenye kona ile, anasimama kocha msaidizi Gatuso ambaye leo yupo kwenye jezi, anacheza katikati kule, cheza vizuri sana. Ahadi mkongwe mwingine huyu amekutana na kijana mdogo kweli kweli, anaweka mali mbele, tukimbie brother. Ferdinandi acheza ndivyo sivyo, piga pesi moja nyanya hivi, cheza ndivyo sivyo. Asokolo anamwekea nani, weka goli out. Mwene Tombwe ameshindwa tena kuamsha mashabiki wa timu hii ya Regideso Bito. Mashabiki wanadondoka tu, unaambiwa kufanya deposit au last decision. Last decision inakuwa ni ngumu sana kufinish. Waga siku zote kunaleta matatizo. Unaambiwa kwamba si offside, rudisha mita 5 ile. Ameanza Debuda kwa Ramadhan. Ramadhani anautoa nje. Anakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Bito Regideso. Mtoka mchezaji wa zamani wa timu ya Baraka Mosa anaanza tayari kwa Gilbert. Ibara anacheza pembeni pale, kutana na Bampo, cheza pale Alfon, mpira unapita, ajira tayari Naoza, cheza pale Gilbert, Dani anamwachia tena Gilbert, cheza katikati vizuri kwa Mwene Bato, anamwekea Mwene Tombwe, lakini tayari alikuwa ameotea. Mwacha Ramadhan, anacheza Ramadhan kwa Ahadi. Ahadi anaucheza juu, ni mkongwe huyu, cheza vizuri Simon Msema anajaribu kucheza ndani tena, anacheza ndivyo sivyo. Mwene Bato penyeza kwa Gatuso, gonga kofi pale, anaondoka Ferdinand, hatari kwenye lango la Gisporo, anakutana na Rama, moja kati ya mabeki ambao ni wakata umeme kweli kweli. Cheza vizuri sana Shaban. Shaban ana relax kabisa. Cheza Simon, imeelevo hiyo Tumaini. Mtoka anaondoka na mali ile, cheza vizuri sana Mtoka anaweka, lakini Walikuwa wameotea wakina Kaskile, wakasikia mpaka aibu ya kucheza mpira ule. Golikipa Debuda ana relax kama haoni hivi na hafanyi chochote, lakini anauona. Ameanza kwa Bampo na Hoza. Bampo anauinua juu, cheza mtoka Ramadhan anautuliza vizuri, weka katikati kule, cheza Mwenebatu, cheza tena Francois, cheza Dani, anawekea Kaskile aliyechukua jezi ya kaka yule, anaweka mbele pale, lakini ameutachi tayari Joash, na inakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo ya kipindi cha pili hichi. Wanapata Regideso Bito wakiwa nyuma kwa bao moja ambalo lilifungwa mapema hivi. Anachukua nafasi ya mkongwe kocha msaidizi huyu Gatuso, anacheka lakini hajaonyesha kutaka kutolewa. Anatoka Gatuso lakini hajarizika. Ameanza tayari, anauanza katikati pale, cheza Francois juu, cheza tena Ferdinand, wanakosa tena. Ajiza tayari Tumaini Mwene Bato anaweka kifuani, Kaka mpira wake wa kwanza ule, Kaka anaucheza kwa Mwene Bato, Mwene Bato anaficha mali ile, anamwekea Kaka, mpira bado unaishi. Kaka anajaribu kuingia lakini amecheza vizuri sana Naoza Yakobo, Naoza Yakobo, golikipa Ramadhan, cheza kwa Yakobo, Dani cheza tena kwa Yakobo, aucheza katikati ya uwanja, anaponyoka nao Malilo, cheza vizuri sana kama anamdanganya hivi. Simon anacheza kwa viwango vya juu huyu, weka kati, amefanya block Mtoka, cheza vizuri sana Mtoka. Ferdinand anaweka juu, bado mpira nao, cheza ndivyo sivyo, amepoteza Shaban Mtoka tena ni Ferdinand, cheza Mwenebatu, cheza katikati kule, Dani anaweka kifuani, anajaribu kucheza na Kaskile, Kaskile anaweka kwa Dani, Dani anajaribu kuficha mali ile, weka shuti kule, Kimo wanasawazisha Regideso, bao moja ambalo halina gharama kubwa hivi. Alimdanganya beki kama anapita hivi, alimdanganya kama anarudi, akawa ameuweka kubaya, akawa ameuweka ambako golikipa hawezi kuona. Mipira kama na ile ni goli za surprise ambazo mashabiki wengi waga wanazifurahia, lakini ni goli ambazo wanakuwa hawategemei. Kajonde moja, timu ya Gisporo moja moja moja. Mashabiki wanamwambia Dani, ulikuwa una goli nje, ulikuwa una goli mfukoni. Alikuwa anadai kwamba niingie nije kuyatoa magoli ambayo nimekuja nayo nyumbani, na ameanza kuonyesha kweli kweli kama magoli alikuwa nayo mfukoni. Anakuwa ni moja moja, amelevo tayari Mwenebato tena naanja kwa Joash, cheza katikati kwa Tumaini, amepoteza ile Francois, weka vizuri kwa Mwenebato, cheza ndani Ramadhan, cheza vizuri Joash anautoa Gilbert, ficha mali ile, weka kwa Francois. Francois anajaribu kupenyeza kumtafuta Mwenebato, ameutachi baada ya Joash kumgongesha mpira ule. Wameanza tayari Bampo kwa mwene Joash, cheza Msema, cheza vizuri sana Mwene Tombwe, Bampo Malilo, Malilo anamwekea Simoni, Simoni tena kwa Malilo, Anacheza vizuri sana kwa Tumaini, mpira unakubali ule. Cheza katikati kwa Bampo. Anampita Bampo. Naweka katikati pale kwa Joash. Joash anampa tena Bampo. Bampo anajaribu kupenyeza, Kaskile anauchukua. Cheza Francois. Kaskile anao. Cheza moja, alikuwa tayari ameotea. Cheza vizuri sana. Ameondoka hatari kwenye lango la Gisport. Cheza vizuri sana. Cheza ndivyo sivyo. Mpira umo. Wanajifunga wenyewe. Regideso 2, Gisport 1. Dakika takriban 2 hivi. Matokeo yamebadilika kutoka kwa bao 1-0 kwenda kwenye bao 2-1. Comeback moja ya maana hii. Walikuwa wanajaribu kucheza veteran football Gisport, lakini mpira unabadilika, mpira unaenda ndivyo sivyo, mpira dakika 90 ambazo tafsiri yake inakuwa ni ngumu zaidi kutokea. Unaweza ukajiuliza hawa ni Gisport ambao tuliona kipindi cha kwanza. Niliyasema haya na nilisema pia golikipa akifanya mistake itakuwa ni goal, na sasa hivi imeanza kuonekana wazi kwamba alitetea zaidi goalkeeper De Buda, na baada ya kuonyesha labda uchovu, matokeo mzani umebadilika moja kwa moja. Hii ni comeback moja ya maana hii, wanapata Regideso. Umfunge Miracle uje kushindwa na timu hii ya Gisport inakuwa labda ni kitu ambacho huwezi ukaamini kirahisi. Meanza tari, anaichukua tena Mwene Bato, cheza Francois, weka kule, yes, nambari 11 anapiga shuti ya mbali, inakuwa kona ile, inakuwa ni kona ile, anaenda Mtoka, mmoja kati ya mahafu beki ambao wanaonekana kuwa wazuri, anaenda kupiga kona. Yes, nambari 5 ambaye anaonekana kupresi zaidi, anashambulia. Mtoka anacheza katikati pale, cheza pale, anacheza golikipa bado umo, cheza tena Debuda Dani anauchukua golikipa na tayari ameanza kwa Kaka. Kaka anaucheza mbele pale, Yakobo naoza kwa Dani. Dani anacheza kwa Mwene Batu. Mwene Batu anaweka katikati, Ramadhan fanya block, cheza Gilbert, cheza vizuri sana Ferdinand anauokoa Joash. Ferdinand ana spidi kweli kweli, ameukuta, cheza vizuri sana Ferdinand, ulikuwa tayari umetoka. Joash cheza Simon, ina ndivyo sivyo. Yakobo Sabuni Bayole anaweka katikati pale, Ramadhani anarudisha Dani, cheza vizuri kwa Kaskile, combination imenoga kweli kweli. Nitajaribu kumtafuta Kaskile lakini kwa Rama inakuwa ni vigumu sana brother. Naweka Rama, cheza vizuri sana Ramadhan, anacheza Francois, cheza tena Shaban, cheza Msema, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Gisport. Kaka cheza kwa Tumaini, Tumaini amrudishia tena Kaka, Kaka na presi, anajaribu kuingia nao, amekutana na beki, cheza vizuri sana Gilbert, unakuwa ni mpira wa kurushwa tena kwa faida ya timu hii ya Gisport. Kaka tena anaanza kwa Simon. Simon aficha mali ile vizuri, amekutana na Kaskile. Simon mwekea Kaka, Gilbert tayari amecheza, cheza vizuri sana hadi anaucheza Malilo, cheza Msema, anachukua tena Malilo, piga chenga pale, anacheza ndivyo sivyo, anacheza ndivyo sivyo Francois, na inakuwa ni foul.
Amepata free kick, nafasi nzuri ile timu ya Regideso Bito wanafanya sabu ya tatu ya mchezo. Regideso Bito ametoka nani?
Mayele, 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 Mayele. Sasa Mayele arora.
Ametoka Mwene Tombwe, lakini nafasi yake inachukuliwa na Bita. Nafasi yake inachukuliwa na Bita.
Makini hapo, makini.
Akisimama kupiga free kick. Jezi nambari 16 Simon anacheza kwa utulivu wa hali ya juu, lakini ni moja kati ya nafasi ambazo zinaweza zikazaa matunda kama atatumia vizuri mguu wake wa kushoto ule, lakini direct free kick inakuwa huwezi kuicheza ile. Malilo cheza vizuri, golikipa anaucheza tena, Joash anao melala nao Ramadhan, na tayari ameanza kwa Yakobo. Yakobo picha na mpira ule, weka katikati Ferdinandi. Joash cheza katikati kwa Ramadhan. Ramadhan anaucheza katikati, Gilbert ficha mali ile, anamwekea moja kwa moja Kaskile. Kaskile anaupisha, lakini ulikuwa si mpira wa kubisha tena. Anapigwa chenga pale Shaban, anaweka shuti kule. Ah! Amefanya block ndani, ilikuwa ni kombora. Ukisikia kombora kombora kweli kweli, wakafanya block wao kwa wao. Ameanza tayari golikipa Debuda anaweka kwa Malilo. Malilo anajaribu kumpenyezea kaka, lakini mpira unaenda ndivyo sivyo. Gilbert aicheza moja kwa Francois. Francois Kaskile inapigwa danadana tu, aweka kwa Ferdinandi, hatari kwenye lango la timu ya Gisporo. Cheza vizuri sana Debuda alikuwa amejaribu kumpita, cheza Msema, wamekutana Kaskile, ficha mali ile, cheza ndivyo sivyo. Simon Msema cheza vizuri sana hadi Simon acheza Shaban, piga chenga ile, wanabaki mwachia tena Ahadi. Ahadi anacheza kujaribu kumtafuta Joash. Joash anautuliza vizuri, anacheza moja kwa Simon. Huyu ni fundi zaidi huyu Simon, anacheza vizuri sana na unaweza ukasema mpaka kiwango chake hakijaruhusu kucheza kwenye timu kama na hii. Cheza vizuri sana hadi anapoteza mali ile. Naoza Yakobo anafanya dribbling za maana sana, weka Ferdinandi, cheza vizuri sana kwa Bita, hatari kwenye lango la timu ya Gisporo. Bita ni mfundi naye huyu, anaupenyeza pale, kaza Kaskile, goal! Kaskile anasema kwamba tazama mgongoni tu. Kumbuka kipindi cha kwanza kilikuwa ni cha Gisporo, lakini matokeo yamebadilika. Kaskile amepokea pesi moja nyama kweli kweli, pesi pesi biriani, na akasema thank you very much, na iweka kubaya brother, ameiweka kubaya, kaiweka kunako nafasi moja ya maana sana ile. Cheza Sokolo, kaweka golikipa, hakuwa na la kufanya zaidi ya kudive. Utafata mpira kama ule brother, uhai ni muhimu, maisha yapo baada ya mechi. Mpira kama na ile brother. Ulaya umezaliwa Nyarugusu, unaweza ukajiuliza Ulaya hapa, Ulaya wapi? Ile si mbali zaidi, Ulaya uwanjani. Cheza vizuri sana Kaskil, goli la tatu wanajiandikia timu ya Regideso Bito, moja kati ya nafasi ambazo wametumia. Unaweza ukajiuliza Kajonde ambao tulishuhudia ndo hawa hawa, ametoka Mweneba tuna nafasi yake imechukuliwa na jezi nambari 8 Simon. Cheza Joash tena ndani, anaweka tena, cheza ndivyo sivyo, amefanya block tayari Joash. Wanasema kwamba alikuwa anaotea. Vibendera wa Nyarugusu ni wa kupitisha kwanza kwenye semina, wanashika baadhi ya offside ambazo tafsiri ya soka haijasema iwe kama inavyokuwa.
Ameanza tayari, acheza vizuri Mtoka, cheza tena Francois Kaka. Kaka anaamua tayari, lakini mpira unaenda ndivyo sivyo. Msema Bita pigwa chenga moja ya maana, amepoteza. Shaban anamwekea jezi nambari 8 aliyeingia, anacheza moja tayari kwa Kaka, bado anaishi Kaka, yawekwa pesi ndivyo sivyo, cheza Msema. Wanagongana tu timu ya Gisporo, wako nyuma tayari kwa bao 3-1, wakati kipindi cha kwanza walikuwa wanaongoza. Hii ni comeback moja ya maana sana. Regideso ameanza tena, Yakobo Naoza pitisha mpira ule unakubali, cheza ndivyo sivyo, anacheza inakubali. Dani cheza pesi moja ya maaba, Mtoka anaficha mali ile, anaonekana kuwa fundi zaidi huyu Yakobo. Anacheza moja kule, jaribu kumtafuta Francois, ficha mali ile vizuri, weka katikati pale Ferdinand acheza na kichwa pale kumba Kaskile. Kaskile mzee wa Ngwasuma huyu, mzee wa burudani, cheza ndivyo sivyo. Bampo anafanya block, anatoa Shaban, amtoka tena, anajaribu kupiga chenga lakini Simon ameuchukua. Ni fundi huyu Simon, ametoka nao nje. Mtoka ameuchukua, ameanza moja kwa moja kwa Bita. Bita cheza tena Mtoka. Alphonse cheza ndivyo sivyo. Ramadhan atautoa nje tu, ama utoa nje, na imekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Kajonde. Kipindi cha pili kimekuwa chenye faida zaidi pande wa Regideso. Cheza tayari Alphonse anamiliki mpira Bita, moja kati ya mafundi zaidi. Cheza kwa Gilbert. Gilbert anamwaga maji katikati kule. Francois Kaka jaribu kucheza lakini Tumaini weka mpira katikati kwa Hadi. Hadi anajaribu kumtafuta Joash. Joash amemchezea mazambi jezi nambari 13 mgongoni ambaye ni mchezaji Joash. Mtoka amecheza ndivyo sivyo, na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Regideso. Bito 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 kweli kweli. Anazama tena kupiga free kick. Bampo naoza wa timu Asi Bampo anasimama moja kati ya mafundi kabisa, jezi nambari 16 mgongoni ni Simon huyu. Nyuso inaonekana kama mpya hivi kwenye timu hii ya Gisport. Arudi nyuma tayari, utakisimama watu watatu. Cheza mwagabaji katikati kule, cheza vizuri sana ndani. Gilbert anajaribu kuponyoka na mpira lakini Joash yuko mbele. Ni Simon. Cheza Ramadhan. Cheza tena Mtoka. Dani anakwatua mpira ule, weka pesi moja ya kuomba mkopo benki hivi. Cheza Bita Ramadhan. Ramadhan weka pesi kule, mpira unaishi. Mpira umezama nje na ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Bito. Ameanza tayari Mtoka, anacheza kwa naoza Yakobo. Dani amekuja kuwasambaratisha viungo wote wa timu ya Gisporo. Cheza vizuri sana Joash. Sana ndivyo sivyo Simon. Mtoka anabahatika kucheza. Alphonse cheza vizuri, pesi nakubali ile. Mega tena Alphonse anawapiga chenga wenyekiti wa Gisporo na wajumbe na familia nzima ya wachezaji. Cheza vizuri Tumaini. Anaucheza tayari Francois. Cheza vizuri Ferdinand lakini amekutana Bampo, potea mali ile Joash. Cheza tena Francois lakini jezi nambari 10 ambaye ameingia kutoka sabu hajafanya lolote, hajaonekana. Mpira anaocheza utazani kacheza miaka miwili uwanjani. Ikakana uanza. Cheza ndivyo sivyo Tumaini. Cheza tena kwa Dekaka. Dekaka anacheza kwa Malilo. Malilo anacheza kwa Shaban. Shaban anacheza mbele kwa Hadi. Jezi nambari 8. Cheza kwa Simon. Jaribu kupiga shuti. Alphonse anafanya block. Cheza vizuri sana Malilo. Anakutana na Kaskile. Poteza mali ile.
Kacheza ndivyo sivyo Malilo, na anakuwa ni mpira wa kurushwa ule, ni foul, si mpira wa kurushwa, ni foul. Anaanza Francois kwa Kaskile, Kaskile tena kwa Francois, Francois anauinua juu, jaribu kumtafuta Ferdinand, ondoka na mali ile, cheza pesi pale, Bita, mpira uko nje. Moja kati ya nafasi ambazo hata mimi nikizipewa lazima nitende haki. Alipokea mpira akiwa ameshaoga tayari, kavaa nguo, lakini kumalizia ile ya kiato akasema kwamba na lazima nitoke miguu wazi brother. Kavaa suti moja ambalo lilikuwa ni pamba kweli kweli, lakini maamuzi ya kutoka na kiato ameshindwa. Watu wanashangaa unachezaje hivi? Bao la nne lingekuwa la muhimu zaidi. Ukinyoka nyoka likitokea shule linapigwa na familia nzima. Nyoka likija shule linagongwa na familia nzima ya shule. Cheza Msema, weka kwa Mtoka. Unaweza kujiuliza Gisporo amechoka, anaupiga kofi vizuri kwa Bita. Bita anapenyeza kwa Alphonse. Alphonse jaribu kupenyeza, anakubali ile, weka tena kwa Bita. Cheza ndivyo sivyo, Bampo anauchukua. Cheza ndivyo sivyo, Mtoka. Weka pesi kule kwa Kaka. Kaka kupita Yakobo. Kaka kupita Yakobo inakuwa sio ile, haiwezi ile. Kupita Yakobo ile haiwezi. Amebaki Naoza. Weka pesi pale, imeenda ndivyo sivyo. Ameucheza Tumaini. Francois anaanza kwa Dani. Dani anaweka kifuani. Dani ni ukuta ukuta kweli. Amecheza foul tayari. Ana inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Gisporo. Anaenda kupiga free kick ile Francois. Anacheza katikati kule. Cheza Malilo. Bita fanya block. Bita tena anaweka katikati kwa Dani. Dani anaweka pesi pale, cheza Ramadhan. Tumaini Joash. Wanaofuata mpira ule. Amecheza tayari Msema. Mpira bado unaishi. Anautoa nje vizuri. Na unakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Gisporo. Ameanza cheza, amerusha ndivyo sivyo. Mpira unaendelea. Napita, weka katikati pale. Anaondoka na mali ile. Mtoka. Bampo alijaribu kukutana na Ferdinand, mmoja kati ya vijana ambao nimeanza kuona wanatoka chini zaidi. Kacheza ndivyo sivyo. Anaacha. Wameanza tayari Kaskile. Cheza Dani, ameucheza Rama. Wanakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Regideso Bito. Francois Kaskile. Kaskile tafuta njia, weka pesi kwa Ferdinand. Ferdinand jaribu kucheza na Alphonse, poteza mali ile. Tumaini acheza ndivyo sivyo, anauchukua Malilo. Malilo mwekee Kaka. Kaka anaficha mali ile. Kaka anatafuta njia katikati ya uwanja, cheza kwa Shaban. Shaban amewachekecha, cheza kwa Tumaini. Tumaini anauinua katikati pale, cheza Malilo. Golikipa anachukua mpira kama mtoto mdogo hivi, mpira wenye thamani ya shilingi 100 hivi. Anauanza tayari kwa Yakobo Bayole Sabun, anacheza kwa Bita. Bita kama anamdanganya hivi, anaingia katikati ya uwanja, cheza vizuri sana kwa Yakobo. Kabumbu biliani ile, cheza vizuri sana Regideso. Gisporo anapotea uwanjani, unaweza ukajiuliza wanacheza mchezo gani? Alfo weka katikati pale, Bita ili kupenyeza na mali ile, Alfo anaondoka ile, cheza vizuri sana, mpira kwenye umiliki wa Gisporo. Bita cheza ile Buda, Golikipa anaanzisha juu. Cheza Msema. Vita anamwachia hatari Mtoka. Mtoka anaweka kule. Ferdinand. Offside ile. Alikuwa bado hajapoa kwa ajili ya kuhakikisha anaucheza mpira ule.
Ita. Sompika korosi awa bonga oki. Sompika korosi ashika kwelana oyo.
Malilo anaambiwa kwamba umeiba, rudisha mpira nyuma alikoshikwa offside mtu. Tumaini tayari ameanza kwa Debuda. Debuda anamwekea Ramadhan. Ramadhan cheza mbali kule. Wanakutana na goli kipa Msema. Ikiwa ni kona ile, wamekutana Msema na goli kipa Ramadhan, wakaa wamegongana gongana pale na wakasababisha kona. Amesimama jezi nambari 16, cheza vizuri sana Mtoka. Anajaribu kuzuia, bado mpira unaishi. Anamwekea jezi nambari 8, cheza ndivyo sivyo. Alfon anauchukua Malilo, anaucheza ndani kule, anapita nao Joash, goli ile 2-1. Acheza ndivyo sivyo. Joash anapita na mpira ule golini, wala hakufunga. Wanasawazisha Gisporo. Inakuwa ni bao la 5 mpaka sasa hivi tunashuhudia kwenye mtanange huu, yakiwa ni matatu upande wa Regideso na mawili upande wa Gisporo. Wanaanza tena Ferdinand kwa Dani, anauchukua Kaskile, cheza kwa Ferdinand. Ferdinand na relax kabisa, weka mbele kule, Rama ameucheza na inakuwa ni kona ile. Akawa ni kona kuelekea upande wa timu ya Gisporo.
Yako. Yako. Tola mina mpera bila na pana mina mola ajara ngo chombe ngo be ai no so momona bibyo kabisa.
Kona ile wanaenda kupiga kona Kaskile.
Pela ono katumi ao ba pana mpera le karale achazo mpaka sao. Obide fanso.
Kaskile anaenda kupiga kona. Anaucheza katikati kule. Cheza vizuri Msema. Kabumbu inaishi ile. Weka kule. Good idea. Idea ilikuwa yenye maana zaidi. Ule ni uzunguni alikuwa anajaribu kucheza, lakini mipango si matumizi, na pia matumizi si kama ilivyopangwa. Inakuwa ni goal kick. Anaanza Debuda, anaubidisha tena kwa Simon. Cheza Naoza Yakobo, cheza Mtoka. Debuda anaanza tena juu, cheza vizuri sana Gilbert, cheza tena Joash. Gilbert Mtoka anamwambia niachie mpira ule. Anacheza pale Joash tena anautoa nje. Unakuwa ni mpira wa kurushwa ndani ya uwanja kwa faida ya timu ya Regideso. Mtoka Tara na Bita amempushi hapa Joash, na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Gisporo. Golikipa Sadi anafanya home up. Golikipa Sadi anafanya home up. Mtoka cheza katikati kule. Dani wo!
Offside. Amejaribu kupokea mpira akiwa yupo kwenye position ya offside. Cheza Gilbert. Ferdinandi alikuwa bado hajarudi, returning offside ile. Wanza Ramadhan, cheza ndivyo sivyo, ingia katikati pale, ameinua juu, cheza vizuri sana golikipa Ramadhan. Ameanza moja kwa moja kwa Sabun, cheza pale Rama, cheza kaka Joash Yakobo anautoa Bita, cheza vizuri Alfon Ferdinandi. Ferdinandi anaingia katikati pale, amekutana na Ramadhan, cheza vizuri sana Ramadhan, ameutoa nje. Amekuja Sadi kuchukua nafasi ya Ramadhan. Anavua wakati bado yupo uwanjani. Mani. Wanaanza Ramadhan, acheza pale Simon Msema Bampo amecheza ndivyo sivyo, na mpira unajaribu kuendelea, lakini aliyechezewa foul anadai kwamba itakiwa mpira uondoke. Mpira ulali brother. Anaonyeshwa kadi, anaonyeshwa kadi ya njano, jezi nambari 8 anacheka tu. Akisimama kupiga mpira nahodha Bayole anaitwa Sabun Yakobo, huyu anaweka katikati pale, cheza Ramadhan, anaucheza hadi cheza Simon kaka, ficha mali ile, cheza tena Simon. Simon ni fundi kweli kweli, miguu yake kama ina vioo hivi, anacheza mpira kwa utulivu wa hali ya juu, lakini wazungu 120 anawaonyesha miguuni. Akishika mpira hivi, mpira unahisi manjonjo manjonjo hivi. Ramadhan cheza Tumaini, anaucheza Simon katikati pale, Asokolo alikuwa tayari ameotea, Alphonse alikuwa tayari yupo offside wakati akijaribu kupokea pesi kutoka kwa fundi kweli kweli. Umeanza tayari Ramadhan, poteza ile Gilbert, cheza kwa Kaskile, cheza ndivyo sivyo, Kaskile anaukanda vizuri, aweka katikati Ramadhan, Gilbert, cheza pale Bampo, cheza kwa Simon, apoteza ile Dani. Shabani amekutana na Dani, mzito kweli kweli. Shaban cheza Tumaini, yuko mbele, jezi nambari 5 Mtoka Bichana, ficha mali ile, aweka kwa Gilbert kama anamdanganya hivi, Naoza Yakobo, cheza ile Malilo katikati ya uwanja. Gilbert anacheza kwa wakati Gilbert na yupo toa nje Francois, inakuwa ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu hii ya Regideso. Anacheza kwa utulivu jezi nambari 4 ambaye ni Gilbert, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kwa nafasi zaidi. Mpira unapopotea unamkuta tayari yupo mbele ya mabeki wakati wote wawili. Cheza Francois tena nje. Imeongeza dakika moja pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mpira huu ambao ulikuwa ni mpira mzuri zaidi. Cheza Francois anakata watu pale na mapanga. Kaskile jaribu kupenyeza ile, Francois amwekea Alfon. Alfon anajaribu kumwekea Ferdinand.
Ferdinand ni mzee wa spidi huyu, watatu kwa watatu, weka pale Bampo, cheza Ramadhan kwa Tumaini, weka katikati pale Ahadi, Ahadi tena, cheza Tumaini, Tumaini amemkata Kaskile, ameianza tena mpira mwembamba sana ule, anacheza ndivyo sivyo, Bampo mpoteza mali ile Dani, cheza Ahadi, cheza tena Kaka cheza ndivyo sivyo, Kaskile mwekea Alfon, anaingia hatari kwenye lango la timu ya Gisport. Upo nje, mpira uko nje. Unaweza kujiuliza mipira kama na ile, kama bado hatujafunga brother, ukashindwa goli kama na ile, tunakutoa tunakupa vitu vyako vyote. Na kwenye timu wakina Jose Mourinho pale wanakuambia huna maisha kwenye timu hii hapa. Ameanza tena Mtoka Bitali, shindwa nafasi ya wazi ile, Mtoka tena nafasi ya mwisho. Dakika 90 zimeisha kwa faida ya Kajonde Regideso Bito. Hii ni Kasaco TV, mabao 3-2, Kajonde 3, Gisporo 2. Hii ni Kasaco TV. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe. Mimi ni Lopa P, Captain El Milagroso Sango, the Empire on the Fire. Niko na John Rabat.
Kasaco TV, we make it happen.